Sasa hivi uzalishaji uko chini asilimia 20. Maagizo ambayo tumeshatoa na tunaenda kuyasimamia na kuyakumbushia na kuweka mikakati mipya ni kuongeza uzalishaji kufika angalau asilimia 75 ya kiwanda, ile capacity utilization. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumekuwa tuna changamoto moja ya bodi, kunazalisha alafu unataka ukauze wewe mwenyewe. Modo ambayo sisi tukubaliana nayo. Sisi tunaamini kwamba viwanda vinatakiwa vizalishe alafu viwe na mawakala wafanye wholesale, wapelekee watu ambao wanafanya hizi biashara, wanazijua hizi biashara. Kuna mtu ambaye ni wakala wa makampuni mengine anauza bidhaa za vyakula, na sisi tumpelekeza kwetu, tumpe bei nzuri, tumpe support aweze kufanya vizuri, tuweze kufanya mzigo ukiingia utoke mara moja, badala sisi kutoka kwanza kutafuta masoko, ufungue duka na nini, modo ambayo tunaamini does not work. Lakini issue nyingine nafikiri kunahitaji maelezo pia kuongeza tija ya wafanyakazi. Hatujui changamoto ni nini. Kama ni uwezo, watu wapewe uwezo. Kama ni kuboresha maeneo gani, tutajua zaidi na maelekezo mengi tutatoa kwenye kikao cha bodi.
Kwa upande wa kiwanda cha unga kinaweza kuchakata tani 60 kwa masaa 24, ambapo kwa mwaka kinaweza kuchakata tani 13,500. Hicho ni cha unga. Cha alizeti kinaweza kuchakata tani 40 kwa masaa 24 au ya alizeti, ambapo kwa mwaka inaenda tani elfu tisa na plus kwa mwaka. Tukirejea kwenye uzalishaji, tunategemea kuwa tutakuwa nafanya kazi masaa 24 siku 7, ambapo hii itakuwa na manufaa kwa jamii inayotuzunguka kwa sababu itaendelea kutengeneza ajira kwa wafanya, kwa vibal, yani kwa watu ambao wanatuzunguka kiujumla. Na sio hivyo tu kwamba itaendelea kuongeza uelewa zaidi wa watu ambao wanatuzunguka, kwa sababu mwisho wa siku tunahudumia jamii na tutaendelea kutengeneza ile trust kwa wanaotuzunguka.